Wa manane, Jose Mourinho akiwa amejifungia chumbani kwake anapitia video za wapinzani waliokuwa mbele yake. Aligundua kosa fulani ambalo alilifanya mazoezini mchana. Katika mipango yake yote hakukumbuka kuutazama uwezo wa mchezaji wa FC Basel. Aliamini kule hakuna mchezaji msumbufu anayehitaji kutazamwa zaidi. Kumbuka walikuwa wanaenda kucheza mechi ya kwanza ya makundi UEFA. Katika kupitia kwake alimuona kijana mdogo wa miaka 21, akamtazama anavyokimbia na kukatiza katikati ya msitu wa mabeki. Kisha akatazama anavyowatesa magolikipa kwa mguu wake wa kushoto. Akatabasamu na kujisemea, nimegundua udhaifu wao. Asubuhi baada ya chai alimuita Ashley Cole na kumwambia, utacheza leo pale beki ya kushoto, uwe makini na huyu mtoto. Kisha akatoa picha ya Salah na kuwaonesha. Wakati wachezaji wote wakishangaa, aliwaambia, ujanja upo kwenye miguu ya huyu mtoto, tukimzuia tumewamaliza. Hawakumuelewa. Mourinho aliishia hapo. Usiku wakati wa mchezo alikuwa nje akiutazama ukuta wake mgumu unavyoonewa na mtoto yule kutoka Afrika Kaskazini. Mbele ya ukuta wa wanaume wanne wa Mourinho chini ya David Luiz, Salah alitoroka na kuweka kamba mbele yao. Mourinho alimtazama kijana yule na kutikisa kichwa. Katikati ya ulimwengu wake wa ugumu na ukorofi, alijikuta anamtamani mchezaji kama yule, mchezaji mpole asiyejua umafia uwanjani. Mourinho alirejea nyumbani na kuitaka Chelsea imletee Mo Salah. Dirisha lililofuata Salah alitua London kuanza maisha mapya chini ya Jose Mourinho. Haikuwa rahisi kwake kufurukuta mbele ya Chelsea ile ya Eden Hazard, Oscar na Willian wa Brazil pamoja na Juan Mata. Aliondoka kwa mkopo na kisha aliuzwa moja kwa moja. Kila mtu akijua safari yake imeisha, aliwasha moto sana akiwa Roma, Italia. Miaka miwili baadaye, Jurgen Klopp alimfuata na kumwambia kuwa anamhitaji Liverpool, anamhitaji Anfield kwenye mpango wa kutengeneza timu tishio duniani. Kilichofuata baada ya hapo ni historia. Leo tunavyozungumza ni birthday ya mwanaume aliyewapa Liverpool taji baada ya miaka 30. Leo ni birthday ya Mo Salah aliyewapa Liverpool UEFA baada ya miaka 13. Feliz cumpleaños Mo Salah. Makala hii kama kawaida imeandikwa na Deo Mwanasoka.
Unatazama Mwanza Digital.